Lahu yaumaidhin tis'u niswatin, yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwazunguka wake zake. Kwa nini wake zake katika usiku mmoja? Walahu yaumaidhin tis'u niswati, wakati huo ana wake tisa. Wakati huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake ni tisa tu, manake Bibi Khadija alikuwa kishafariki na mpaka akafariki Bwana Mtume ana wake tisa. Sasa alikuwa anawatembelea katika uadilifu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hampendelei labda katika mapenzi, inawezekana akawa akampenda mmoja sana, lakini mapenzi ni kitu kinakaa moyoni, hakuna anayejua. Lakini katika uadilifu wake hapendelei baina huyu akamfanya ni bora zaidi kuliko huyu. Alikuwa akiwazunguka wote katika usiku mmoja. Sasa wala hu yaumaidhin tis'u niswati, na wakati huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wanawake, ana wake tisa kamili. Ana wake tisa. Anaye Bibi Aisha radhiallahu anha, anaye Sauda binti Zam'a. Ingawa tulisema kule nyuma kwamba Sauda aliolewa wakati tangu hapo ni mkubwa na umri wake alikuwa ni mkubwa na mwili wake mzito, mpaka mwisho akaona mimi siwezi kumstahiki kuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa kuogopa kuachwa akaenda kulalamika kwa mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kumwambia mimi bwana, kwa umri huu nilionao na nilivyomkuwa ni mzito, siwezi kutimiza huduma za kwa wewe ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kukupikia na mambo mengineyo siwezi. Kwa hiyo mimi najitolea kutoa haki yangu, natoa haki yangu mimi nimpe Bibi Khadija, Bibi Aisha. Naye alikuwa akimpenda sana Aisha kwa vile kaolewa naye katika kipindi kimoja. Kwa hiyo badala kuja kwangu ya Rasulullah, ruhusa nenda kwa Aisha na huduma zote uzipate kwa Aisha, ili nini? Asije akamwacha, anaogopa asije kaachwa. Baadaye akiachwa, akija peponi atakuwa kakosa mume, kwa sababu ndoa hii yetu inaendelea mpaka peponi. Ndoa hii yetu hapa inaendelea mpaka peponi. Mtu akiwa mumewe kafariki na yeye mwenyewe mwanamke kakaa, baada ya ida hakuolewa, akifufuliwa na akaingia katika pepo yake Allah, mume ni ule ule, anampata mume wake. Sasa kwa hiyo Bibi Sauda akaona siwezi kupoteza nafasi kama hiyo, mimi nataka nibaki na wewe tu, niwe bado ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika wake zake ni Hafsa binti Umar, alafu vile Umu Salama, mwanamke mwenye akili kubwa sana, Zainab binti Jahash, mtoto wa shangazi yake huyu, na vile vile tumemtaja Safia binti Huyai, alikuwa katika Bani Nadhiri yule, kisha kasilimishwa. Alafu baadaye Juwairia, na vile vile Ummu Habiba na Maimuna binti al-Harith. Hawa wote ni katika wake zake Bwana Mtume mpaka kwa idhini ya bwana wake. Katika hadithi inayofuata, babu khiyari al-amati, khiyari anayopewa mjakazi idha ataqat, akiwa yeye kapata kawa huru mjakazi. Nafikiri sote tunajua lugha ya mjakazi kwamba ni mtumwa wa kike. Mjakazi akiwa huru yeye, sasa nini inakuwa khiari yake? Tahta abdin, akiwa chini ya mtumwa, yaani mumewe alikuwa ni mtumwa, basi yeye akawa huru, anapewa khiari. Je, utaendelea kuwa na mumeo au ivunjwe ndoa? Halazimishi kwamba lazima awe yeye ni muungwana na mume ni mtumwa. Yote katika kuonyesha utumwa alikuwa ni jambo baya sana. An al-Qasim an Aisha radhiallahu anhu, wa al-Qasim katika wanazuoni wakubwa wa Madina, kutoka Bibi Aisha, anna Barirata kana tahta abdi, yani huyu Barira tunakumbuka kunyuma tulizungumza habari zake, alikuwa ni msichana kazoea zoea kwa Bibi Aisha radhiallahu anha mpaka akajenga urafiki, kisha akakubaliana kuandikiana na bwana wake, lakini hana uwezo wa kulipa. Kwa hiyo Bibi Aisha akamwambia, basi mimi nitakusaidia. Bibi Aisha radhiallahu anha kwa kupenda kuwakomboa wanawake wenzake akamlipia mpaka ile deni likesha, akawa huru, akawa huru Barira. Sasa alipokuwa huru, mumewe huyo Mughith alikubali ni mtumwa, ndio asema hapa kana tahta abdin falamma ataqaha qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa huru asema Bibi Aisha, falamma a'taqtuha Nilipomwacha huru, yani mimi lakamlipia zile gharama mpaka akawa huru eh. Bwana Mtume akamwambia ikhtari, hasa chagua, fa inshiti an tamkuthi tahta hadha alabdi, ukipenda kukaa kuwa ni mke wa huyu mtumwa, hiari yako. Wa inshiti, ukipenda an tufarikihi, ufarikiana naye, yani ndoa ivunjike, pia uko huru. Tulizungumza kunyuma, tukasema yeye akasema mimi bana sikubali kuwa ni muungwana alafu niwe chini ya mtumwa, mume wangu awe mtumwa, sikubali. Maana na kwa wanawake kero hilo, yeye awe muungwana kisa mume ni mtumwa. Sitakula mahala anapigwa masaguo na kucheka huyo ayupe yule nani yule Barira yule ambaye mumewe ni mtumwa. Hakuna ushindani kama wanawake na ushabiki. Sasa ikawa yule bwana kuambiwa mkewe kakataa, akasema simtaki, ndoa ivunjike mpaka awe muungwana mwenzangu. So yule bwana Mughith na ampenda mno mkewe, akawa anapita barabarani analia analia mpaka huko mbele atazungumza mpaka machozi yanadondoka mpaka kwenye ndevu zake zimetoka zimetota ndevu kwa sababu ya machozi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikitika, akaona, akawaambia masahaba wake, angalia ni kazi jamaa anakuteseka. Akaenda Bwana Mtume akatawastat kwake kumwambia Barira, bwana mumeo anakupenda sana mpaka amekuwa analia ovyo barabarani, unaonaje bwana muendelee naye katika ndoa yenu? Akamwambia, ya Rasulullah, unanilazimisha ni amri kwako au unanishauri? Bwana Mtume akamwambia, hii sio amri, una khiari wewe. Basi mimi simtaki. Warafiki eh? Kuna wanawake wengine, si wanawake wote, sio yule mwanamke unjua wewe, wanawake wengine usiwajua, hawana roho nzuri kabisa. Mfanyie wewe wote na umfanyie wewe, nyumba zako zote muandikie yeye. Siku akija mkija mkikorofishana, nyumba anasema zangu na wana na watoto wangu, wewe huna chako, ondoka wewe na koti lako kama unalo koti. Huyo ni Barira eh? Barira huyo alipokuwa. Kwa hiyo kuonyesha kwamba akishakuwa mume ni muungwana, ndoa inavunjika. Alafu chini hapo nasema wa an Qasim an Aisha, yule Qasim kapokea kwa Aisha, anna Barirata khayyara an-nabiyu, hayo nasema eh, bwana Mtume kamkhiarisha, wakana zawjuha abda, na mumewe Mughith alikuwa ni mtumwa. Na Urwa bin Zubair kutoka kwa khalati yake Urwa bin Zubair, maana Urwa ni mtoto wa Asma binti Abi Bakar na Aisha naye ni mtoto wa Abi Bakar. Kwa hiyo anna Barirata utiqat, aliachwa huru, wakana zawjuha abdan, alikuwa huyo mumewe Mughith alikuwa mtumwa. Fakhayyara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume akasema hapana. Bibi Aisha anasema walau kana hurran, kama ingekuwa ni muungwana wakati huo yule Mughithi, yani mumewe Barira, lam yukhayyirha, bwana Mtume asingemkhiarisha, angelazimishwa. Hapana, ndoa haijavunjika hapa, huyu ni mume wako eh? Hapa huyu inaadhiri ni ipi sasa katika hizi? Maanake tutajibu mwadhini au tutasoma darasa? Lakini ndio hiyo eh. Taib, anasema Bibi Aisha radhiallahu anha, kama ingekuwa ni muungwana asingekhiarishwa, ingekuwa lazima arejee kwa mumewe eh. Hapa wa an Urwa, vile vile Urwa kutoka Aisha ni ile ile, anna Barira utiqat,